Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalam ala sayyidina Rasulillah wa sallama tasliman kathira wa ba'd. Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Ali Wario, Director Ahmed Salim Bajabir Shaabi, tuna sababu kutokana na ushauri na ruhusa ya mzee wetu hapa sahibul maqam kuwatagua nyinyi watatu, na tuwashukuru kwa kutuitikia mwito wetu kuja kulifanya hili, kulishuhudia na kulitekeleza zoezi la kila mwaka la kutoa zawadi. Lakini zaidi tumekusudia timu yenu nyinyi watu watatu kuzindua hii mikakati ya maendeleo ya awamu ya pili ya mwaka wa 2024 mpaka 29, baada ya kwamba alhamdulillah tumeweza kukamilisha awamu ya miaka ya mitano ya kwanza. Mheshimiwa Gavana Habib Saleh aliwatambua na kushirikiana na watu wa Amu kwa jumla, Amu, kisiwa cha Amu na zisiwani, na akashirikiana nao na ujumbe wake akaubalighisha na akakubaliwa na watu wa sehemu hii. Wewe ni mzaliwa hapa, kwa sababu hiyo ndio sababu tukakutaka wewe uizindue. Lakini zaidi leo alhamdulillah natukupongeza ni kiongozi wa kitaifa. Ukiuzindua wewe mradi huu ukisaidiwa na kushirikiana na hawa mabwana wawili wengine, ni kwamba plani hii ni mwongozo hunu au khitwa hii ya strategia itapata umaarufu wa kitaifa. Bwana Ali, Mheshimiwa Ali Wario, Habib Saleh hakubaki zisiwani tu hapa. Kwanza yeye na watoto wake waliangalia majirani Tana River. Tumkumbuka Sheikh Umar Dima marhum, tumkumbuka Maalim Gogo. Kwa hivyo haya ndio makabila mawili maarufu ya Tana River, na wote walipitia walikuwa ni wanafunzi wa Habib Saleh au watoto wa Habib Saleh. Shabi Habib Saleh kwa ishara Sharif Abdullah Albir mkwewe aliona dharura ya kuwaleta karibu ale Hadharib wa Amu na nje ya Amu kwa kupata umaarufu, kwa kusuhubiana na naam, walimkubali wakawa washiriki wakubwa katika harakati za maendeleo haya ambayo leo tutataka kuyatilia nguvu. Maksudio ya hii strategic plan ni kuangalia namna gani tutapata huria, uhuru wa kupaendesha hapa pahali katika gharama zile za yaumia, recurrent expenditure. Ushirikiano wetu kama ambavyo ulijengwa na Habib Saleh na wafadhili na wahisani ubaki katika kuifadhili miradi ya maendeleo. Lakini tuona tuwajibika sisi zitukuza Habib Saleh chini ya uongozi wa mjukuu pekee alobaki hapa wa Habib Saleh, mzee wetu Said Ahmed mwenye baba hapa. Tuangalie namna gani tutazidi kuboresha namna ya kupata mapato mazuri ya kutokana na aukafu, hasa zile tuliowakiwa aliotiwa Habib Saleh na watoto wake. Na alhamdulillah tumeanza kwa fatwa ya mufti wetu mzee wetu kuondosha baadhi ya aukafu zilete mapato zaidi, kuondosha shamba zilizokuwa zikipata 10,000 kwa mwezi, sasa tupate meno. Kuna nyumba tumenunua tupa karibu 150,000 kwa mwezi badala ya 10,000 kwa mwaka. Na inshallah hilo ni moja katika ambalo hatukuweza kukamilisha katika miaka mitano iliyopita, yani kuendelea kuziboresha aukafu. Na lingine ni lile nyumba mwanzilishi yatusikitisha.
Nyumba ya Habib Saleh ni ile pale. Hatutaki kuijenga bloki, lakini vile ilivyo sasa imedhoofika sana, ya kwamba wakati wote waweza kuanguka, na si kwa ukulivu wetu wala hatukusudii kuilaumu museum, lakini ni kwamba baada ya kutangazwa kama turathi ya kitaifa, National Monument, imekuwa lazima tushirikiane na museum, na walituahidi kwamba wataifanya wao kazi hii. Lakini imefika wakati naona hatujakata uhusiano na museum, lakini sisi na wahisani na wafadhili tuangalieni namna ya kumtukuza Habib Saleh. Athari yake ile iko kwenye nyoyo zetu, iko katika matendo yake, tutaboresha. Lakini na pale alipoishi ile nyumba yenyewe ni wadhi mkubwa. Kwa hivyo lazima tuangalie namna kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu ya kupaboresha. Strategic plan maksudi yake ni kuzidi kuboresha uhusiano wetu kama alivyoweka Habib Saleh na jamii zote na manufaa kwa jamii. Alhamdulillah, miaka mitano iliyopita medical camp imepanuka, na mradi wa mwisho tuliofanya hivi karibuni uliotimia alhamdulillah kwa ushirikiano wa serikali yetu ya county na kwa wahisani, tumeanzia kliniki yaendelea pale. Inshallah tunataka kuendelea zaidi, na ndio maksudio ya strategic plan, khati strategia, mkhati ya malengo ya kimaendeleo yasitoke nje ya zile waadhi na mwenendo za Habib Saleh katika kudumisha taalimi, dawa, uhusiano na jamii. Tutaendelea kuifuata hii strategic plan ya miaka mitano iliyokuja, ambayo ni natija ya zikao zilizotushirikisha wanariadha, kamati kuu ya riadha ikiongozwa naye sahibul maqam, kwa ufadhili wa ndugu yetu ambaye hataki kutajwa, lakini alitufadhili mara kwanza akatupeleka Savo, tukaketi wiki nzima kutengeneza strategic plan ile iliyopita. Mara hii tumemwambia tutaka hapa hapa karibu, tumeketi Malindi siku mbili, tumekamilisha ile miaka mitano ambayo tutakuomba bwana gavana na mbunge na Ahmad, Sheikh Ahmad, leo muizundue rasmi itupate baraka zenu, na wakati wote muwe mtatusaidia katika kuitekeleza kwa maslaha ya taalimi na huduma kwa jamii ya Lamu na nje ya Lamu. Basi zaidi ya hayo, bwana gavana, sheti tuisheue tukiwa na baba yetu. Ni kijana sana hata kwangu mimi kwa umri. Mimi mfanya kazi, nimemaliza kusomesha, nimefanya biashara. Leo kuona kwa Profesa Bakari bado pale ukisoma university. Kwa hivyo ni kijana mbele yangu, lakini ni baba yetu kwa lugha ya mzee wetu huyu. Tuna matatizo. Umeona watoto wa Tanzania hapa. La tushangaza sisi ikiwa serikali yaangalia namna ya kuboresha uhusiano na kuimarisha uhusiano na kushangilia uhusiano baina ya dola za East Africa, na leo rais wetu Rais Ruto ndiye mwenyekiti wa muungano huo. Ikiwa lakini hawa wanafunzi hawa hatuthamini uhusiano wa wanafunzi na walimu na sisi Waislamu wa Kenya waje kuendelea kusoma makwetu hapa. Permit zimekuwa ni uzito sana kuzipata, ati kwa sababu zuo za kidini hazimo katika sharia za katika Education Act ya Kenya. Kustahili idara ya uhamiaji immigration kuweza kuwapa permit wanafunzi hawa ambao kutoka wakati wa Habib Saleh wanafunzi wa Tanzania huja hapa, wa Uganda huja hapa, wa Kongo huja hapa, wa Mozambiki huja hapa kusoma. Leo ikiwa pamoja na huo uhusiano ambao tutaulingania sisi tutaushangilia wa East Africa na panufu na uhusiano mkunjufu zaidi wa dola nyingine zilizokaribishwa kina Rwanda na wengine na wengine na wengine, itakuwa lakini hiyo haiwahusu wanafunzi, ni watawala tu. Uhusiano huo haujao uhusiano wa kisawasawa. Tutakuomba bwana gavana, taasisi yoyote, madarasa yote ikiwa itasajiliwa kwa Registry of Societies, au usajili wowote wa kisheria mwingine, wewe ni wakili. Halafu parent, yani umbrella society, chama kikubwa kilounganisha Waislamu wote Kenya, na tunasema ni SUPKEM, bali kuna na chama cha maimamu CIPK, wakitoa barua zao kuthibitisha kwamba riadha na pangine na pangine na pangine ni zuo halali zitoazo mafunzo ya Kiislamu, kufundisha tabia njema, kufundisha uraia wema, kujenga uhusiano mwema, iwe zitatosha kupewa permit. Rafiki yako, rafiki yangu Mheshimiwa Mudavadi aliongoza mapadri kwenda kwa rais, zikapunguzwa fee permit za walimu na wahubiri. Hebu mwambie rafiki yetu Mudavadi azungumze na rais, bali na wewe uweze kuzungumza naye direct, Mheshimiwa Timamy. Rais afikirie mambo ya permit, ni mambo basiti hakika. Waangalie vijana wakipata hizo thibitisho wa SUPKEM na CIPK na registration, kama sisi tuwe registered society, iwe itatosha kuzingatiwa kupewa permit wanafunzi wanaokuja kusoma katika hiki chuo cha halali chenye miaka 131 leo toka kiasisiwe na Habib Saleh. Bwana Gavana, watoto wetu hawa katika miaka ya nyuma tulikuwa tulioshuhudia umati hapa kwamba wamenufaika pia na chuo cha ufundi. Sisi tunakuomba radhi, tumefuata uvumi kwamba ati watoto wa madarasa hawasomeshwi tena pale, lakini tumepata hakika kwako leo tulipokutembelea ya kwamba wana haki watoto hawa pia kama Wakenya, bali kama watoto wa Kiislamu hata majirani waendelee kujifundisha kazi za mikono. Zitawafaa sana hao na kwa walimu, badala ya kutegemea ruzuku za leo na za kupata na kutopata. Mtoto akiwa ni plumber, mwalimu ni plumber, mwalimu ni electrician, mwalimu ni kazi yote nyingine aliyojifundisha kuweza kujiendeleza maisha yake. Tukuhakikishia kwamba tutaitumia fursa hii kuwaleta watoto wetu wa riadha kama tulivyokuwa tukiwaleta miaka ya nyuma.